Haya, naam, tusikie kauli ya unajua kocha huyu, kocha wa Aldrine Kibet anajulikana kama Peter Mayoyo, amezungumzia mengi kuhusiana na hali ya soka nchini, ni yapi ambayo anapaswa kufanya kwa sababu angalau Kenya imepalilia talanta chipuka, talanta kama za Aldrine Kibet kufika katika upeo wa hadhi ya kimataifa. Hii hapa kauli ya kocha huyo Peter Mayoyo.
Upande wa kina dada, mi naweza sema kumekuwa na mafanikio, maana pengine Nick Mwendwa aliposhika hatamu hatukuwa na timu ya kina dada kabisa. Saa hizi naona upande wa kina dada naona kumeshika kasi hapo, nampa heko. Upande wa vijana ama wavulana, I mean, naona bado kuna changamoto pengine, maana timu wameteua vizuri, lakini pengine ni wajacheza pamoja kwa muda na hii inachangiwa na ukosefu wa kutokuwa na academies awali. Unajua inatakiwa academies zinakuwepo, wachezaji wakitoka wanatoka wanajuana kama hawa wangu sasa wamewahi cheza pamoja awali. Lakini timu ambayo imechaguliwa sasa ni timu nzuri, lakini nafikiri kule kujuana, kucheza pamoja, wamekaa kambini sijui ni siku 3 4, wamesafiri wameenda Qatar, na pengine wengine hata hawajuani, hawajaionana. Tuna hizo kategoria kwamba under 17 imekuwepo na inawekwa pamoja na ina graduate na kuwa under 18, ina graduate na kuwa under 19, under 20, yani wanafuatiliwa vile, na kunakuwa na hayo matabaka kuanzia pengine under 13 tunakuja hivyo. Sasa tukiwa na kategoria kama hizo, kufanya uteuzi ni rahisi sana.
Kocha huyo Peter Mayoyo.